Mambo vipi Mtanzania, karibu katika kipindi cha Rada ya Mtaa. Rada ya Mtaa huwa ina mada mbalimbali, na leo tuna mada kabambe sana ambayo inasema kwamba kati ya simu na pesa, kipi kinachofanya mahusiano kuvunjika? Jina langu Vani Bro, nyuma ya kamera yupo Godwell Mbise, lakini tutakuwa na by the way, hii ni segment ambayo yupo kwenye Rada ya Mtaa. By the way itakuwa na segment inasema memory card kwa Kiswahili inaitwaje? Twende tuone watu wanazungumzaje kuhusu mada yetu ya leo kabambe sana.
Mimi naitwa Innocent Joseph Malia. Kwa upande wangu mimi naona vyote viwili vinaweza vikavunja mahusiano, lakini sasa shida iko kwetu sisi kuamini hivyo vitu viwili, hivyo vitu vyote viwili kuviamini. Kwa watu wengi wanavunja mahusiano kuamini hivyo vitu, yaani kuweka kipaumbele fedha na simu kuweka kipaumbele. Wanakuwa wale ambao wako bize na simu kwenye mitandao, na pia ambao wanaona fedha inaweza ikawasaidia katika maisha yao. Wanamwacha Mungu, wanaamini fedha. Wanamwacha Mungu, wanaamini wanaamini simu kwamba inaweza ikawasaidia kuendesha maisha yao.
Hii ni Rada ya Mtaa ambayo inazunguka mtaani kuuliza maswali tofauti tofauti. Kama ilivyokuwa kawaida, leo tuna mada kabambe kwa ajili ya kuweza kuchangia na wanajamii tujue wanasemaje. Nipo Arusha, hii barabara ambayo ipo mkabala na uwanja wa Sheikh Amri Abeid Amani Karume, kama unavyoona jijini Arusha hapa ndo nilipo. Mimi nazungusha mic yangu niweze kuzungumza na watu. Nipo Florida ambayo ipo jijini Arusha, na mada yetu inasema hivi: kuna pesa na simu, kipi ambacho kinapelekea mahusiano kuvunjika? Maana unaweza kuwa na pesa na simu, lakini kuna kitu ambacho kinasababisha mahusiano kuvunjika. Lakini nipo na dada zangu hapa, tutaenda kuuliza na wao waweze kuchangia mada. Mada ipo katika jamii, kila mwanajamii anajua kipi ambacho huwa kinatokea katika mahusiano. Dada, mambo vipi?
Poa za wewe?
Safi. Wanakuita nani?
Naitwa Anita Ruta, mwanafunzi wa chuo cha ufundi tekniko.
Mtu wa technical.
Yes.
Wewe unaweza kanitengeneza mimi?
Of course.
Unanitengenezaje?
Kivipi? Yaani unataka nikutengeneze na kutengeneza.
Nataka nitengeneze niwe na sauti kubwa, niwe mrefu, niweje, niwe na ni kama sentimita vile, ni yale yanayotumia umeme, niwe natembea kama umeme vu.
Sasa mambo tuachie IT. Mimi nasoma civil.
Ndio hivyo.
Mimi ninavyoona simu. Simu. Kwa sababu unaweza ukawa na mahusiano ukampata mtu mvumilivu akakuelewa, lakini yani ukiwa na simu akikuta tu SMS, baby uko wapi? Hata kama ulikuwa unatumiwa na mtu wako wa kawaida lazima atamind. Kwa hiyo mimi naona simu sio pesa.
Simu sio pesa.
Simu ndo inasababisha mahusiano kuvunjika, sio pesa.
Anakwambia simu ndo inasababisha mahusiano kuvunjika. Lakini upande wa kulia nipo na mwanadada. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Wanakuita nani?
Naita na.
Na. Jamani, na umependeza.
Asante.
Na wewe kwa upande wako unazungumziaje hili?
Kwa upande wangu niko pale pale.
Wapi pale pale wapi? Upo Florida, upo chuo cha ufundi wapi? Sijui hiyo technical au upo wapi?
Mimi niko pale pale, mimi naona simu ndo ya muhimu.
Kwa nini muhimu?
Sababu kwenye simu tu tutatengeneza mapenzi, ndo pesa inatokea. Yani ukiwa na simu ndo mnatengeneza hela, kwa sababu si mnakuwa mnawasiliana na huyo si nani wako, mnatengeneza hela.
Mnatengeneza. Kwa hiyo mkiwa na simu mtatengeneza hela, lakini kama mna hela hamwezi mkatengeneza mapenzi.
Ndio.
Kweli? Kwa hiyo kama mtu wako ana hela hawezi kutengeneza mapenzi?
Tutatengeneza, lakini si unajua hela tena.
Unajua hela.
Simu ndo ya muhimu.
Sawa. Tupo mtaa ambao unajulikana kama Sanawari hapa. Kwanza mambo vipi?
Hulu baba.
Wanakuita nani?
Tundu.
Tundu.
Kwisha.
Ndio, ni hivi kama nilipokuambia hapo awali. Huko upande wako unadhani kipi ambacho kinavunja mahusiano kati ya pesa na simu?
Kibunda baba.
Nini?
Pesa.
Pesa. Kwa nini pesa?
Pesa yenyewe ukikosa kibunda mama akitaka mavitu makali si hauna na kukataa se.
Kwa hiyo pesa ndo inasababisha kuvunja mahusiano.
Sababu kama una kitu afu mama amekukubali hivi, anakutema yenyewe. Anatafuta mwenye pesa yenyewe, si unaelewa?
Leo hii mtu wako yeye yani akataka kwamba yani kwa jina zuri tu akakuita, yani wewe na mpenzi wako, akasema naomba simu yako. Kati yani pale akiomba pesa na simu yako, kipi ambacho utakuwa wa kwanza kutoa? Yeye kaomba vitu kati ya chagua kati ya pesa na simu, yani wewe umpatie.
Sema ni pesa. Sababu simu sina mambo mengi baba yako. Kuna magrupu wenyewe hata mama yenyewe hairuhusiwi hata kuona.
Sasa uoni hapo simu ndo itavunja mahusiano. Mtu akakwambia wewe umesema hapa pesa itavunja mahusiano, wakati huo simu sio itavunja mahusiano.
Lakini pesa ndo kila kitu ila. Hiyo simu yenyewe sibariki. Kama mimi yenyewe ne batani hapa siwazi kumpa mama. Yaani batani mimi nampa muda wote, lakini ukiwa una pesa ase ni balaa. Pesa ndo kila kitu. Wewe mwenyewe si unaelewa ase. Kwani wewe kama una pesa ase mama itakukubali? Ongea tu una kitu yani. Mama itakukubali?
Tanikubali tu.
Kwa nini?
Mapenzi sio pesa.
Mapenzi ni nini?
Mapenzi ni vitendo.
Vitendo sawa, lakini lazima utaenda mahali ni gani mama enjoy.
Vitendo vinaonyesha na hela itakuwepo, sio mpaka uonyeshe hela.
Lakini atakuwa kwanza uwe na nani, uwe kwanza na pesa kwa ajili gani? Kwanza ukiwa na pesa unang'aa. Kama mimi si yenyewe si niko full wa maana nikang'aa. Kama una kitu ase si balaa ase. Kama una kitu ni changamoto.
Kama mna kitu changamoto.
Ni changamoto yenyewe.
Tuongee naye. Dada vipi? Dada. Sikia basi. Sikia nikwambie. Njoo tuongee. Mambo. Unakuita nani?
Hmm?
Unakuita nani?
What? Unasema?
Jina lako?
Linda.
Linda.
Mm.
Linda, mimi nataka nikuulize kitu. Kati ya pesa na simu, kipi kinachoongoza mahusiano kuvunjika?
Pesa.
Kwa nini pesa?
Ndo kila kitu. Furaha inatengenezwa na pesa pia.
Leo hii umekuta kwa shemeji, labda umekuta message kwenye simu. Unajua kwamba upo peke yako. Jinsi ile message ilivyotumwa tofauti na wewe unavyomtumia. Yaani mtu kamtumia tofauti, yani kama kimapenzi hivi, mahusiano yataendelea?
Yeah, kuna msamaha. Inategemea tuna bondi gani ya mapenzi.
Sasa kwa nini hata kama akiwa hela, akiwa hana hela, si utamvumilia?
No, anaweza kanikosea lakini akija na yaani ni message nimekuta mbaya, lakini akija na maybe dhahabu, cheni au ni hereni, unasamehe tu kwa sababu ni pesa.
Sawa. Wanakuita nani?
Naitwa Bravo Star Luminous for Love hapa mwana.
Hilo jina ni mimi ni hebu nirudie, maana mimi ni mwepesi wa kusahau ila mwepesi wa kumkumbusha mtu aweze kuniambia kile alichoniambia.
Sasa unajua mimi naitwa Bravo Star Luminous for Love hapa.
Na Bravo.
Yeah, Bravo, Bravo. Unaona kitu kama hichi Bravo Star.
Mimi acha ni. Okay, Bravo Star, manyota nyota hivyo. Sawa, Luminous for Love.
Yeah, Luminous for Love hapa.
Sawa, okay. Bravo, sasa mimi nikwambie. Nadhani hata upendo naona kuna upendo upo. Iko hivi.
Pesa au simu, ndio? Kwa akili yangu ndogo ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, mimi naona sana sana ni pesa, kwa sababu mademu wasichana wengi wa sasa hivi wanapenda sana pesa kuliko kitu chochote. Umeona? Kuna msichana mwingine ambaye anaweza akaona hata message ya mpenzi wako mwingine, labda ni mchepuko. Ameona ile message. Lakini kwa sababu una pesa, atakwambia baby huyu ni nani? Unamwambia huyo fulani, labda unampotezea potezea. Unajua wanaume tuna njia nyingi za kujitetea. Unajitetea na mambo yanaisha kwa sababu una hela. Ila ukiwa una hela mzee baba, oh, ndio njia yeye kukimbia, kwa sababu kwanza unamchiti alafu una hela. Anakuvumilia alafu una hela. Alafu tena bado unamchiti. Lazima kukimbie bro. Kwa hiyo mimi ninachohisi kabisa ni kinachosababisha mademu wengi wanakimbia ni pesa. Sio simu, simu sio sana. Ndio hata simu inasababisha, lakini sio sana kama pesa. Pesa naona ndio zaidi yani.
Wanakuita nani?
Naitwa Toa Goodwin Raymond.
Kwenye mahusiano, kati ya pesa na simu, kipi ni chanzo kinachopelekea mahusiano kuvunjika?
Simu.
Simu.
Ndio.
Kwa nini simu?
Kwa sababu yani ukishika simu labda ya mpenzi wako ukaenda labda kwenye message, automatic hata kama ulikuwa unambelieve sana, lazima tu mtaachana.
Lazima mtaachana.
Lazima.
Kwa hiyo kama bebi wako anakuomba hela vipi na vipi na ukiwa huna, mahusiano hayatovunjika.
Hawezi. Kama anakupenda hawezi.
Wanakuita nani?
Naitwa Miraji Omari.
Nani?
Miraji Omari.
Miraji Omari. Okay, sawa Miraji. Kuna kitu hapa nataka tuzungumze. Najua sisi ni vijana eh? Na vijana huwa tunakumbana na mambo mengi kwenye mahusiano, mambo vipi? Najua tuna mitandao ya kijamii au nini, vijana huwa tunakumbana navyo. Iko hivi. Kati ya pesa na simu, kipi chanzo kinachopelekea mahusiano kuvunjika?
Kinachopelekea mahusiano kuvunjika sana sana ni simu, sio pesa.
Kwa nini simu?
Simu kwa sababu simu ina mambo mengi bro. Kama tunavyojua kwamba simu ina mambo mengi, ni teknolojia ambayo unaweza ukachati na mtu sasa hivi, baadaye ukatumia tena kuchati na mwingine. Sawa, lakini pesa ni pesa. Huwezi ukatumia pesa kuchati na mtu mwingine.
Pesa unaweza ukampatia mtu mwingine tofauti na ule muhusika wako, au unaweza ukawa hauna hela, yule muhusika wako anahitaji hela, wewe hauna hela, lakini ila haiwezi kupelekea mahusiano yenu kuvunjika.
Kwa upande mwingine ile pesa inapelekea pia kwa kuvunjika kwa mahusiano kwa sababu unaweza ukakutana na mtu sawa, unakutana na mtu ana hela, let's say wewe ulikuwa na binti sawa, yule binti ukawa wewe huna hela, lakini akapata mwenye hela akaweza kufanyeje, kuhongwa na hela na nini, akaondoka. Yeah.
Lazima tulete tambo kidogo za vijana waweze kuzungumza. Bro. Bro vipi?
Fresh.
Unakuita nani?
Mimi naitwa Alibius.
Hilo jina haraka haraka nani?
Alibius.
Alibius.
Yeah.
Sawa, Alibius. Nadhani umesikia jamaa alivyokuwa anazungumza. Huko upande wako unazungumzaje kati ya pesa na simu? Kipi chanzo ambacho kinapelekea mahusiano kuvunjika?
Mimi kwa upande wangu naona ni pesa.
Pesa.
Eh.
Kwa nini pesa?
Kwa pesa ndo kila kitu.
Pesa ndo kila kitu.
Mimi ashanikuta.
Kesha ukuta.
Juzi juzi tu hapa.
Pole kijana wangu.
Asante.
Pole.
Hapa kuna demu kaniomba hela ya kusuka hapo. Nikamwambia sina, akasema basi tusijuane. Hela tu.
Mtazamaji, kama vitu wanavyoongea, vitu ambavyo tunazungumza ndo vipo hivi. Kijana hapa anakwambia nikaombwa hela ya kusuka. Akaambiwa hana, lakini akaambia mimi na yeye basi. Ndo vitu ambavyo changamoto ambazo zipo katika jamii. Baada ya kuambia hivyo, wewe uko ulichukuliaje hilo jambo?
Alijisikia vibaya kwa ujumla, yani nimemtafuta mimi nikampiga mikwara nini yeye nikaweka mambo level. Nikamwambia wakati mwingine
Akazuia. Kagoma.
Alikubali tu.
Kagoma, ukamweka vizuri.
Nilimweka sawa tu.
Naitwa Exaudi, maarufu wananifahamu sana kama Teacher. Kulingana na mada tajwa ambayo inahusika kwa nyakati hizi ambazo tupo kwa sasa, pesa ndo kipaumbele. Kwa hiyo mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu ya changamoto ya pesa. Hata simu ikihusika, simu inahusika kwa sababu msingi ni pesa. Wanawake wa wakati huu wa sasa hivi wamefocus kwenye hela. Kuna namna ambavyo hata ukifumaniwa unaangaliwa ni mtu wa aina gani unafumaniwa. Hata kama unachepuka, ni mtu wa aina gani unachepuka. Kwanza tajiri huwa hachepuki. Tajiri hachepuki.
Maskini ndo anachepuka. Kwa hiyo mwanamke anaangalia, napata mahitaji yangu ya msingi, ninapata pesa, it's okay. Wewe chepuka utakapochepuka, wacha simu yako iwe na chochote ilicho nacho, haitaathiri mahusiano kwa kiwango kikubwa, tofauti na mtu ambaye hana pesa. Boss.
Basi mtazamaji wa Lumen TV, kama ilivyosikia hapa kwa brother anakuambia, mimi nimenoti msemo mmoja, anakuambia maskini ndo anachepuka lakini tajiri hachepuki. Mimi ni nani nisijifunze kuhusu hilo? Na ndio maana nimeleta mada kwa wanajamii waweze kuchangia kile kitu ambacho mtu yeye anaweza kukizungumza, na vitu ambavyo vya muhimu tumeweza kuvipata kwa brother hapa. Ndio hivyo mtazamaji, umeweza kuona kila mmoja anachangia lile wazo ambalo amelifikiria na ule mtazamo na lile swala ambalo linazungumza kulingana na mada ambayo tulikuwa nayo leo. Pesa na simu, kipi ambacho kinachangia mahusiano kuvunjika? Ndipo tukapata majibu kutoka kwa brother. Tuendelee kutazama jinsi watu wanavyozidi kuzungumza kuhusu mada yetu hii ya leo. Kati ya pesa na simu, kipi ambacho ni chanzo kinachopelekea mahusiano ya watu kuvunjika?
Vunjika ni simu, eh?
Ndio. Kwa nini simu? Kwa nini simu na isiwe pesa?
Sio pesa, kwa sababu simu ndo kinachangia maneno kuvunjika, kwa sababu mtu atapigiwa simu, niko mahali fulani, atatembea atakwambia nisubiri hapo nakuja. Pesa atapewa saa ngapi?
Sasa pesa, mwanaume ambaye anayetaka kuwa naye hana pesa, alafu na wakati huo anataka pesa, eh?
Kwa sababu
Si anakutana na mtu, aidha ni mimi kijana, ndo nakuwa na mchumba wangu, ndo hapo nakuwa sina pesa, eh? Baadaye napambana, lakini bado nakosa hiyo hela. Yale mahusiano nadhani na mahusiano ya sasa ya vijana tofauti na ya zamani.
yanaisha.
Si ndo hapo sasa. Kwa hiyo kati ya pesa na simu.
Kama ana hela naambia pita hivi, tafute mwingine mwenye hela.
Kwa hiyo kwenye simu nako
Na kwa simu ni hivyo hivyo, maana atamdanganya kwenye simu, njoo mahali fulani nao hela, atambia ataenda akimkuta hayupo.
hivi, kati ya pesa na mahusiano, kati ya pesa na simu, kipi ambacho kinavunja mahusiano kwa haraka? Ni chanzo ambacho kinapelekea kwamba mahusiano yanavunjika.
Simu.
Kwa nini simu?
Kwa sababu unakuta ni almost of yani of watu wengi yani wanatumia ni muda wao mwingi sana kuchiti kutumia simu, kwa sababu labda tuseme kama mimi nikakutana hivi na wewe unaniomba namba, si ndio? After namba si ndio inakuja pesa. Kwa hiyo kwenye namba unakuta ni simu ndio inasababisha.
Kwa hiyo mimi na wewe ndo tukiwa kama watu wenye mahusiano, mimi nikiwa sina pesa, utaweza kunivumilia?
Naweza kuvumilia.
Na maisha ya leo?
Yeah.
Ya sawa.
Tatizo sio pesa, tatizo ni moyo.
Moyo. Sawa. Ushawahi kuwa kwenye mahusiano?
Ah ah.
Bado. Sawa, hata kama hujawahi kuwa, lakini kuna vitu unaweza ukawa umesikia sikia. Njoo dada, usikimbie. Huyu, lakini kuna vitu unaweza ukawa umesikia. Huwa kuna simu na pesa. Kati ya pesa na simu, kipi ambacho ni chanzo au ni chachu ya kupelekea mahusiano kuvunjika?
Kwa hapo mi siwezi sema juu nimekuambia sijai kuwa kwa mahusiano, sasa siwezi jibu.
Sasa ndo mtihani, uweze kuambia mwalimu mimi sijasoma, lazima ujaribu kusema. Hauwezi kusema yani mimi mwalimu, yani hilo swali mimi sijasoma. Si lazima upambane uje utumie akili jamani. Jamani, hata hilo tu mpaka useme mpaka uwepo. Kuna vitu ambavyo unaweza kukuuliza mpaka uwepo, lakini hivyo hichi hapa unaweza ukasema hebu kwa basi mwazi mama wangu basi Neli. Ongea basi.
Kwangu mi naweza sema ni simu.
Kwa nini simu?
Juu simu unaweza chat na friends zako na au mabeshte zako hapo hapo wakakuita babe, wakaanza kukutumia message za kiromantic, alafu ule mwenye uko kwa mahusiano naye akashika hizo ma message. Sasa ndo kero ikaanza hapo.
Si hivyo ulikuwa unaweza kuongea afu unakimbia. Mimi wewe uliokuwa unataka unikimbia, mambo vipi?
Fresh.
Wanakuita nani?
Aita Haidali.
Nani?
Haidali.
Haidari. Okay. Huko upande wako unazungumziaje kama kitu ambacho tumetoka kuongea na Neli hapa?
Mimi naweza nikasema pesa.
Pesa. Wewe mtu wako akiwa hana pesa basi mimi na wewe basi.
Mimi sipo kwenye mahusiano sasa, ila
Kwa mfano ndio tunazungumza.
kama mtu wangu ana pesa mimi naye hatuwezi wezana.
Kwa hiyo ukikuta message imeita baby sijui nani nani, unapotezea.
Mzungu mwingi.
Uzungu mwingi. Kuna mwingine nisimwache, huu ni ubaguzi wa rangi, nikimwacha haipendezi. Njoo tuongee basi. Yaani wewe nikikuacha ni dhambi, kwa sababu nimekuta hii ni timu mambo
Poa, mambo.
poa, wanakutana.
Zayons.
Wow, hilo jina zuri jamani. Huko upande wako unazungumziaje? Ni hivi, pesa na simu, ipi chanzo kinachopelekea mahusiano kuvunjika?
Ni simu.
Simu. Kwa nini simu?
Kwa sababu simu, yani kwa mfano upo na babes, alafu una mafriend. Yani binafsi yangu kama mimi niko na marafiki wengi ambao tunachati romantic. Sasa mfano babes wangu ameona, sasa uone kama hapo ni simu ndo inavunja mahusiano.
Naitwa Debora Lameki, kwa mama naitwa Mama Anderson. Simu inasababisha mambo mengi, kwa sababu simu ndio inaleta mawasiliano. Ukishapata namba za mtu labda unataka labda ni mawasiliano, akikupigia simu lazima na wewe utamfuata kule aliko. Kwa hiyo ndio maana ndoa za watu zinafanyaje, zinavunjika kupitia hayo.
Hao ni wakubwa, ni mama zetu kama unavyoona hapo kwenye shughuli ambazo wanatafuta chochote kitu watoto wake baadaye tuweze kula, na sisi watoto wake tupo tunapambana.
Naitwa Davis James. Mada ya simu na pesa, kinachochangia mahusiano kuvunjika kati ya pesa na simu sana sana ni simu, maana bila simu pesa haiwezi kufanya kazi, lakini simu ndio inafanya mahusiano yanavunjika, maana mtu hapo anapigiwa, anawasiliana na mtu, ndo baadaye pesa inafanyaje, inatumika. Na pesa yenyewe ikitumika inatumwa kwa kupitia nini? Ni hiyo hiyo simu.
Kuna wakati mtu anaweza kawa hana, yani hajafanya kosa la kwenye simu, lakini tatizo ambalo linakuja kumtokea ni pesa. Anakuwa na mahusiano yake, mahusiano yanaenda vile kwamba yeye anakuwa hana hela, Mtu wake anakuwa anamwambia labda wewe mpenzi wako au mke wako anakuambia mimi nahitaji hela, unasema huna, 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 Baadaye anaweza kukuacha. Si simu itakuwa imekuacha, lakini baadaye si utasema ni simu ina nini, pesa imesababisha.
Bado utasema ni pesa imesababisha, lakini utarudi pale pale kwamba ni simu. Simu ndio chanzo kikubwa.
Kwa majina naitwa Paul Vincent.
Sawa, wewe kwa upande wako unazungumzaje kuhusu mada hii?
Mimi kwa upande wangu mimi naona kitu kinachosababisha mahusiano yanavunjika ni hela.
Kwa nini pesa?
Pesa, maana ukiwa na pesa mwanzi ndo anakutaka, ukiwa hauna hawakutaki.
Je, akikuta message una chat na mtu mwingine au mfano unajua ni hatukosaki kujikwaa sisi binadamu. Kama wewe mwanaume inapita unakuta ameandika sijui baby au nini, yale majina ambayo tofauti na yeye, sio yeye. Unadhani hapo itakuwaje?
Kuna namna ya kukaa na mwenzi wako chini ukaelezana, akakuelewa. Kama asipokuelewa, ndio hivyo inatokea na simu nayo inavunja mahusiano.
Bwana, bado nipo na vijana wangu hapa wa nguvu, Kama ilivyokuwa kawaida, rada ya mtaa huwa inazunguka mtaani kuuliza maswali tofauti tofauti.
Zakaria Njole Bomora.
Sawa Zakaria, hivi kwenye mahusiano kati ya simu na pesa, kipi ni chanzo ambacho kinaweza kupelekea mahusiano ya watu kuvunjika?
Kuvunjika?
Ndio.
Hapo cha kwanza ni simu.
Kwa nini simu?
Kwa sababu unajua kwenye simu kuna mambo mengi. Kwenye simu kule kuna vitu vingi vingi kama hizi message nini nini, sa mtu nakuta kaacha simu, mwenza wake kafika kachukua kachungulia, kaona message mule wanaparangana. Lakini ukisema pesa, pesa kila mtu kuna ambao anayo, kuna ambao hana.
Mtu au ukitoka tu jobu unamtaarifu na anaelewa kwamba leo kweli mtu leo amekosa au leo anayo mtu analo. Lakini kitu kikubwa ni simu bro.
Mimi nikushukuru sana Zakaria, umeongea kitu kizuri.
Wananiita Neema.
Neema.
Yeah.
Yaani Neema, kwa nini ukimbie kuongea ni kitu kirahisi? Ni hivi, kati ya simu na pesa, ni kipi chanzo ambacho kinapelekea mahusiano ya watu kuvunjika?
Pesa?
Kwa nini pesa?
Kwa nini pesa?
Ndio.
Pesa inanunua chochote bro. Pesa inanunua chochote.
Kweli?
Eh.
Kwa nini wewe ukikuta simu kwa mtu wako ambaye ni boyfriend wako, ukuta kuna message fulani ambazo tofauti na jinsi ya kuchati vile kwamba unajua huyu ni mwanamke mwenzangu labda, unadhani utachukuliaje hili jambo?
Inategemea. Sidhani kama nikikuta message ya kike labda loving text itakuwa ndo ina maana ni mtu wake. Sasa hivi bondi za urafiki zenyewe zinazidi bondi za mahusiano, so sioni kama ni shida.
Basi ngoja niongee na hapa na mama zangu. Mimi nakufuata wewe. Nakuja. Sawa. Hata mtu mzima mama tunaongea.
Simu ndio kinapelekea mahusiano kuvunjika, kwa sababu kuta hiyo simu message za ajabu ajabu, lazima utachukia hapo, mtapigana na kuna ndoa kuvunjika. Ukiwa huna pesa pia utaachwa baba, atafatwa mwenye pesa pia. Hata pesa naye inachangia kwenye ndoa kuvunjika.
Habari.
Nzuri.
Wanakuita nani?
Mama Kevi.
Mama Kevi. Jina lako?
Veronica Mashanga.
Sawa, hilo jina lako ndo linapendeza sana. Najua hilo ni sifa. Huko upande wako, kati ya pesa na simu, kipi kinapelekea mahusiano kuvunjika?
Inategemea. Unaweza ukakuta meseji mbaya mbaya kwenye simu, lakini kiibunda kinalipa basi hamna kuachana. Unabembelezana naisha, lakini ukikuta meseji nzuri kama una pesa mfukoni kuacha unaachwa tu.
Kwa wewe ukikuta message nzuri lakini hela ipo, uweze ukamwacha.
Kitu kipo, ada mtoto inalipwa nini, basi aishi milele.
Aise. Hela ipo, kila kitu kipo. Unaambiwa mwanaume uishi milele. Uishi milele. Sawa, mimi nikushukuru sana.
Salama kwema.
Kwa hiyo mwanakuita nani?
Naitwa Waziri Alex Feruz.
Sawa, Waziri Alex Feluzi. Ni hivi, kati ya pesa na simu, kipi ambacho ni chanzo kinachopelekea mahusiano kuvunjika kwa haraka?
Cha kwanza ni pesa.
Kwa nini pesa iwe ya kwanza?
Kama una mzigo, vumbi. Na kama una simu, mahusiano yanavunjika kwa haraka. Sababu gani? Unakuta kuna ka message kwa shemeji, si unajua zile. Ehe. Unakuta yeye bwana yeye nakutumia kesi fulani kwenye simu, umeona? Vitu kama hivyo.
By the way, hivi ushawahi tumia memory card? Kwa Kiswahili inaitwaje?
Si kadi ya kutunza kumbukumbu.
Ni unaweka memory card?
Yeah.
Memory card sasa memory card kwa Kiswahili inaitwaje?
Memory card? Kwa kweli sijajua.
Sawa, ngoja akusaidia hapa, ngoja akusaidia, sawa.
Naweza nikamsaidia kidogo.
Sawa, msaidie.
Tunapozungumzia memory card, tunazungumzia kitunza kumbukumbu.
Ndio.
Yeah, ndio tunazungumzia kitunza kumbukumbu.
Ni kweli kitunza kumbukumbu, lakini kwa Kiswahili lina jina lake ambalo maalum.
Memory card?
Ndio.
Mara nyingi natumia.
Unatumia?
Yeah.
Kiswahili sanifu cha memory card inaitwaje?
Memory card maanake ni kitunza kumbukumbu.
Kitunza kumbukumbu.
Ni kitunza kumbukumbu kwa mimi ninavyofahamu.
Kwa wewe unavyofahamu.
Yeah.
Godwin, ushaitumia memory card?
Yeah, nishaitumia.
Memory card kwa Kiswahili hivi inaitwaje?
I don't know. Sijui. I don't know. Sijui.
Unajui?
Hapana.
Yaani ile memory card ambayo kachomeka kwenye simu kaweka wapi? Hujawahi sikia kwamba mtu anaizungumzia hivi.
Kiswahili sijaisikia.
Au memory card ni memory card tu?
Ndio hivyo. Najua tu kama memory card yani.
Haina noma bro. Tupo pamoja aise. Hivi ushawahi tumia memory card?
Memory card?
Eh.
Ya, lakini zamani.
Wewe zamani. Ushawahi kwamba memory card kwa Kiswahili inaitwaje?
Sijui.
Unajui? Mpaka leo.
Mpaka dakika hii.
Okay, by the way. Memory card si unaijua?
Eh, naijua.
Hivi ushawahi jiuliza memory card kwa Kiswahili inaitwaje?
Sijawahi kujiuliza.
Hujawahi kuuliza?
Eh.
Kweli?
Eh.
Okay, mimi nikushukuru sana. Hivi ushawahi tumia memory card?
Nimeshawahi kutumia.
Memory card kwa Kiswahili inaitwaje?
Memory card kwa Kiswahili? Acha labda mwenzangu anisaidie pale.
Sawa. Brother, memory card ushaitumia?
Ndio shaitumia.
Kwa Kiswahili inaitwaje?
Kiswahili inaitwa
Hey, y'all, come look at this.
ni kipengele kaka.
By the way, ni kipengele. Hii by the way huwa ina watu wanasema bungua bongo, ina bungua bongo za watu. Kwa ajili ya kubungua bongo huwa kuna kifaa kinaitwa memory card. Nimewauliza kwa Kiswahili inaitwaje? Memory card ni jina la Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ina jina lake. Mimi nitamaliza, nitakuwa mwalimu wa mwisho kukupa usahihi. Endelea kutazama Lumen TV, Rada ya Mtaa itakupatia memory card ambayo nitakupatia jibu wa Kiswahili. Ushatumia memory card?
Kila kitu nishatumia.
Hivi memory card kwa Kiswahili unahitaji?
Memory card?
Ndio.
Sijui ndio kadi ya kumbukumbu.
Kadi ya kumbukumbu.
Eh.
By the way, kama ilivyokuwa kawaida hivyo, nipo na mama zangu hapa kama unavyoona, wapo kwenye shughuli ambazo zinaonekana hapa. Nadhani kila mmoja yuko kwenye utofauti wa utafutaji. Nimeweza kuuliza swali, naweza kanijibu, lakini kwenye segment ya Rada ya Mtaa ambayo inaitwa By the Way, nimeuliza memory card kwa Kiswahili inaitwaje, nikapata majibu, lakini mimi nitamaliza kwamba memory card kwa Kiswahili jibu fulani. Endelea kutazama Lumen TV, ndipo utapata kila kitu kujua kipi ambacho kinaendelea. Sawa, by the way, ushatumia memory card?
Tena nimeshaitoa kwenye simu yangu kwanza.
Hivi unadhani memory card kwa Kiswahili inaitwaje? Memory card.
Ni kumbukumbu ya simu.
Kumbukumbu ya simu.
Ni memory card, kumbukumbu ya kwenye simu.
Una uhakika?
100%.
100%. Mimi jibu uliopata, jibu uliotoa ni kwa upande wako umepata, lakini mimi nitakupatia jibu sahihi memory card ya Kiswahili kwamba inaitwaje. Ukiendelea kutazama Lumen TV, Star Times channel 317 namaliza jibu, ujue kwamba jibu fulani, lakini hata mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram unaweza kuzipata hivi kujua jibu. Kumbukumbu ni sawa, lakini ina jina lake la Kiswahili.
Memory card.
Ndiyo, ina jina lake la Kiswahili. Hiyo ya kumbukumbu. Kiswahili fasaha. By the way iko hivi. Hivi ushatumia memory card?
Yeah.
Kwa Kiswahili unajua inaitwaje?
No, sijui.
Unajui?
Sijui.
Yaani memory card unatumia ni hujui kwa Kiswahili?
Najua lakini sijui kwa Kiswahili inaitwaje.
Okay, basi sawa. Mimi nakushauri kitu kimoja tu. Endelea kutazama Lumen TV. Mimi nitakutajia jibu mwishoni. Ujue kwamba memory card kumbe kwa Kiswahili iko hivi. Channel 317 kwenye Star Times.
Ah, kabisa.
Ndio, hata YouTube tunapatikana Lumen Online TV. Mtazamaji wa Lumen TV, kama ilivyo kawaida, muda wangu nadhani umetupa mkono. Nimetoka Kilombero, nimepita Sanawari, nimekuja Waterfall Kaosh hapa kupeleka mada yangu. Tumezungumza na baadhi ya watu kulingana na mada yetu, lakini kama ilivyokuwa kawaida, Rada ya Mtaa huwa ina by the way. By the way ilikuwa inasema hivi, memory card kwa Kiswahili inaitwaje? Lakini kabla ya kukupatia jibu la memory card, mada mezani ilikuwa inasema pesa na simu, kipi ambacho kinapelekea mahusiano ya watu kuvunjika? Yaani watu wanaweza kuwa kwenye ndoa lakini yale mahusiano yakavunjika. Lakini mimi nakwambia hivi, wengi wao waliweza kujibu kulingana na swali, kwa sababu hii mada ilikuwa kwa upana zaidi. Wengi wanasema simu, wengi wanasema pesa. Lakini ndani ya Rada ya Mtaa, by the way, ilikuwa nasema memory card kwa Kiswahili inaitwaje? Memory card kwa Kiswahili.
Kiswahili sanifu cha memory card inaitwa sakima kadi au kadi sakima, ndo Kiswahili sanifu cha memory card. Kwa heri na endelea kutazama vipindi vinavyofuata. Nyuma ya kamera yupo Godi Olimbise, jina langu Vani Bro, ndani ya Lumen TV. Hii ni Rada ya Mtaa. Kwa heri na endelea kutazama vipindi vinavyoendelea.